Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nafahamu maprofesa wa Kiislamu wamejaa, madaktari wa Kiislamu wamejaa, mtaalamu wa ujenzi wa jengo refu kuliko yote duniani ni kijana wa Kiislamu, injinia ana degree moja tu, nenda Dubai pale. Alhaji Hassan Kabeke, unafahamu ghorofa 106 haijawahi kutokea. Wako vijana hapa wana uwezo. Chuo chenu kiko wapi? Mheshimiwa Rais ameleta fedha, lakini kwa sababu Alhaji Hassan Kabeke ukai hapa tukueleze sisi mengine. Mheshimiwa Rais ametutafutia fedha, mkandarasi ameshakuja. Ile hospitali ya Muhimbili branch yake inajengewa Kigoma, na ni hapo jirani tu, eneo la Kisesi, kata ya Machinjioni, tunajengewa hapo hospitali ya kisasa ile ya Muhimbili, branch yake inajengewa hapo. Tukiwa na shida ya afya mambo yatamalizika hapo. Watakuja Warundi, watakuja Wakenya, watakuja Wakongo na wengine, kama ambavyo sisi tunakwenda maeneo mengine hapa hapa. Watu wajue Kigoma ya leo sio ile ya zamani. Lakini Alhaji Hussein Kabeke yuko hapa, ndio shehe wetu wa wilaya, tunafanya naye kazi mara kwa mara na timu yako, katibu wako na timu yako yote. Kwa heshima na mapenzi makubwa, Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, juzi hapa ilikuwa aje mwenyewe, lakini akamtuma waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuja kushuhudia uwekaji saini ujenzi wa meli ya kisasa. Meli zinajengwa mbili, lakini moja inajengwa Ziwa Victoria huko Mwanza, lakini na hapa tunajengewa meli ya bilioni 156 inaobeba magari madogo kama ninaotumia mimi, magari 64 kwa mara moja, magari makubwa semitrela 25 mara moja, inaopeleka Kongo, inaopeleka Burundi, na kutoka hapa kwenda Kongo masaa 4 mpaka 5, mmepeleka mzigo, mmerudisha mzigo, na tayari mkandarasi Mturuki wameshafika, kazi wanaanza, pamoja na kujenga cherezo. Mwenyezi Mungu awape nini? Tuna kila sababu ya kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Haikutokea hapa miaka 5 10 iliyopita, lakini mashehe mko hapa na mkurugenzi wangu kutoka Mwanza hapa leo. Rais wetu mpendwa ametuletea bilioni 58 kujenga uwanja wa ndege wa kisasa. Mchina yuko pale, mkandarasi, kazi imeanza. Mwakani tunazungumza, Mwenyezi Mungu akijalia, wanaokwenda hija, ndege ikija hapa ikijaza watu wa Kigoma, haina haja ya kupitia watu Dar es Salaam, mnanyanyuka moja kwa moja mpaka mnaenda Maka. Hayo ni mapinduzi makubwa ya kiuchumi na maendeleo.
Swalu ala nabi.
Haya hayajawahi kutokea. Vijana wa leo wenye miaka 12, 20, 30, 45, nyinyi ndio mtakaonufaika na kutumia rasilimali hizi. Leo hii Mheshimiwa Rais muda wote ataingia Kigoma kuja kuweka jiwe la msingi, kufungua, kuanza ujenzi wa reli ya mwendokasi standard gauge. Tumeshafanya maandalizi, mkandarasi yuko tayari, anasubiri Mheshimiwa Rais akifika, tunajenga kiwango cha treni ya mwendokasi kutoka hapa Kigoma mpaka Tabora kilomita 506. Fedha ipo, inakutana na mkandarasi. Mnafahamu Dar es Salaam mpaka Dodoma tayari imekamilika na walisha test. Dodoma mpaka Tabora mkandarasi yuko site. Alhaji Hassan Kabeke kutoka Mwanza mpaka Tabora mkandarasi yuko site. Kipande hichi ndio kilibaki, maandalizi yamekamilika. Maana yake kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam itakuwa unakwenda kwa masaa 8 tu, kwa sababu Standard gauge, treni ya mwendo kasi inakwenda kilomita 120 mpaka 130 kwa saa moja. Sasa kwa wale wenzangu wenye suna waliotimiza kama kakaangu hapa, unaweza kunywea chai hapa Kigoma, chakula cha mchana ukapikiwa Dar es Salaam. Unapeleka samaki, unafanya biashara nzuri tu, unachukua mzigo unaleta hapa. Sasa ni vizuri sisi tuwaambie Alhaji Hassan Kabeke, leo tumeweka eneo la uwekezaji, tumempata mwekezaji ameanza kazi, anajenga kiwanda cha simenti, hakikwepo. Nendeni mpate nafasi muende mkaone. Kama simenti mlikuwa mnanunua mfuko shilingi 21,000, sasa kwa sababu malighafi inatengenezwa hapa, usishangae ukanunua kwa 15,000, 17,000, kwa sababu inazalishwa hapa. Kwetu sisi ni fursa, ni uchumi, ni ajira. Ni vizuri tuwaambie mkaelewa. Lakini tunajenga barabara za lami hapa. Alhaji Kabeke, hapa sisi tumeletewa fedha na tumesaini na wakandarasi bilioni 29, tunajenga soko la Mwanga hapa bilioni 16, tunajenga barabara za lami. Unapotoka Maweni kwenda Bangwe, mkandarasi tayari kashafika, tumemkabidhi site. Unapotoka hapa Kagera unakwenda Mkumile, mkandarasi ameshafika, yuko site. Maanake anatoka hapo na daraja na mbele kilomita 1. Lakini hii Kasulu Road, barabara yenu ya zamani, sasa tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Huu mji unafunguka. Bandari zetu hizi ya Ujiji hapa karibu imekamilika, katikati ya mwezi ujao tunakabidhiwa ile Kibirizi na soko juu tunajenga. Kila mahali ukizungumza fedha ipo site. Na hivi leo niwaambie tu, Mheshimiwa Rais muda wote atakuja Kigoma. Haya mawasiliano mnaoyatumia hapa, Sheikh Twaha uko hapa kaka yangu, mtandao huu tumezoea kusema watu wa TTCL wametufungia mkongo wa gridi ya taifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata mawasiliano. Sasa sisi tumesambaza kila mkoa, kila wilaya. Wakongo wameingia ubia, wanataka tuwapelekee. Mheshimiwa Rais ameridhia. Sasa muda wowote mkandarasi amepatikana. Kama mtakumbuka walipokuwa India tumesaini mkataba, tunakuja kuwajengea mkongo wa gridi ya taifa. Hapa unakwenda Kongo kilomita 120 kutokea hapa kwetu, tena eneo la Ujiji. Hayo ni maendeleo na mafanikio makubwa sana. Sasa tusiposema kwenye hadhara hii, Waswahili wamezoea kusema neno moja, msione vyaelea vimeundwa. Na uundaji ni hao viongozi mliowaombea kwa Mwenyezi Mungu. Na muundaji wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akisaidiana na wasaidizi wake. Tumepewa nafasi, Mheshimiwa Rais amefuta ada kuanzia darasa 0 mpaka kidato cha 6. Watoto hawa ni kusoma, ni madaftari mzazi unanunua na uniform. Someni wanangu, someni. Tunahitaji mainjinia humu. Tunajengewa chuo kikuu cha madaktari bingwa, mtasoma nyinyi kusaidia wazee wetu, mama zetu, watu wanaokuwa na shida kwenye afya hapa hapa Kigoma. Nina imani mkisoma vizuri, ajira zipo, mtapata nafasi za kutosha, watoto wa kike, watoto wa kiume. Waumini wenzangu, tupate nafasi watoto wasome. Haipendezi tukaamua watoto ni watoro wa katika shule yenye watoto 200, watoto watoro 100, watoto watoro 50. Kwa nini? Elimu ni bure. Watoto wanapata ujauzito wanapokuwa wanasoma, yuko kidato cha pili, kidato cha tatu, kabla hajamaliza kidato cha nne. Kwa nini?
Tupate nafasi tuwatunze watoto wetu, iwe ni faida leo, iwe ni faida kesho.
Hatari kweli.
Ni vizuri tuyaseme haya. Alhaji Hussein Kabeke, shehe wangu wa wilaya na timu yako, hapa kuna changamoto imejitokeza hivi karibuni. Ningeomba pia niwaambie tujipange. Na amesema hapa Alhaji Hassan Kabeke, shehe wetu wa mkoa wa Mwanza, utabiri wa hali ya hewa napewa taarifa kila siku. Moja kati ya mikoa ambayo itakuwa na mvua nyingi ikiwepo Kigoma. Tujihadhari. Kuna watu wamejenga kwenye mabonde. Kuna watu mvua itanyesha wanasema hapa tunapita tu maji hayajaa mengi. Si sawa. Tujipange vizuri, mazingira yatuandae. Lakini kwa wanaolima tumieni muda mvua zitakapoanza kunyesha kama hivi zilivyoanza. Safi ni muhimu sana. Watoto wanacheza kwenye maji yalotuama kwenye madimbwi, wengine wanakunywa maji yale yale, kuna wengine wakuta vyakula mabaki, baadhi ya wadudu wameingia pale, kuna wengine wanakula maembe, ndio msimu wa maembe, anatupa pale maganda, matokeo yake anatokea. Naomba tujihadhari sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu wenzangu, ni vizuri tuwaambie haya, mjiandae nayo. Na Alhaji Hassan Kabeke nimekuwa nikisema na wazee wangu, kazi wa mkoa nimemweleza mara kadhaa kina mzee Kambilo, miaka 10 ijayo Mwenyezi Mungu akitujalia, mimi na wewe na Sheikh Twaha hapa tupo tukiwa hai, wana Kigoma mtakuja kunipigia simu mniambie. Warundi na Wakongo watapata fursa hii, miradi niliyoitaja ikikamilika, watakuja kuomba maeneo ya kuwekeza hapa. Mimi sitashangaa kuona wanakuja Ujiji, wanamkuta mzee, wanamuuliza mzee, umekaa hapa miaka mingapi? Miaka 100. Ehe, hapa inakuwaje? Si tunaomba hili eneo lako. Kiasi gani? Milioni 100, milioni 200. Huyo mtu hataki nyumba, anataka eneo. Baada ya muda mchache mnakuta amejenga ofisi ya ghorofa 10 hapa. Inawezekana wewe akaamua kukwambia tunaenda kukujengea nyumba Mgumile ama eneo fulani, ukaishi pale, unakula mdogo mdogo mpaka Mwenyezi Mungu anakuja kukuchukua. Kwani Kariakoo ilikuwaje? Kariakoo ilikuwa kama hiyo Ujiji kwa wanaofahamu. Mwisho, Alhaji Hussein Kabeke, shehe wangu wa wilaya, naomba nilete salamu za mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anakutakia kila laheri. Mkuu wa mkoa amefurahishwa sana na maulidi katika eneo ambalo umeiendesha, na kwa ugeni mkubwa mzuri, mashehe wa mikoa mbalimbali, lakini mashehe wa wilaya mbalimbali, viongozi mbalimbali wameshiriki hapa. Anakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi hii, na amesema nikufikishie salamu hizi kwa mapenzi makubwa. Yuko pamoja na wewe na anatoa ushirikiano mkubwa kwako. Rai yake tushirikiane kwa pamoja. Waislamu mshirikiane, msifarakane, msitengeneze makundi. Sisi wote ni Waislamu, sisi mpaka madhehebu mengine viongozi wako hapa. Huo ndio ushirikiano, ndio utaifa, ndio Utanzania, ndio uzalendo, ndio ujamaa. Tunaposema Alhaji Hassan Kabeke anafahamu akiwa Mwanza, tunasema amani na upendo, dini mbalimbali, dini mbalimbali, amani na upendo. Ndio haya ambayo yanatimia, madhehebu yote yako hapa, na umefanya vizuri sana kufanya mambo. Si hatugombani kwa dini. Serikali haina dini, watu wake wana dini. Mimi na nyinyi tuna dini. Mwisho kwa umuhimu, mashehe mko hapa, tumeingiliwa na watu wanaoitwa kamchape, ramba ramba. Mimi sijawahi kuona, nimekuja kuyaonea Kigoma.
Ni aibu sana, sijawahi kuona, ndo naionea. Maanake watu wamemsahau Mwenyezi Mungu, wanamuona Kamchape ni zaidi ya Mwenyezi Mungu. Tumeenda mahali mbalimbali pale, shekhe anakaa msikitini anawaambia waumini msifanye hayo, waumini wanatoka msikitini, anabaki shehe peke yake. Aibu. Mpaka shehe mmoja akagongwa akasema, kwa kuwa mmenikimbia hapa, mkimaliza Kamchape mkirudi hapa msilimu upya hapo. Aibu. Yaani bibi yako, babu yako, mtoto wako, kijana wako, kaka yako, shangazi yako, yako mambo wanafanya udhalilishaji. Kwanza wanakusanya fedha kwa lazima, wanavunja milango ya watu, wanachukua mali za watu, wananchi wanakwenda kushangilia, wanaingiza ushabiki usiokuwa na maana. Ni aibu. Sasa mimi najiuliza, labda unisaidie Alhaji Hassan Kabeke, wewe ni kaka yangu, unisaidie tu jambo dogo ili na waumini wenzangu waelewe, unisaidie. Hivi leo kama ambavyo mashehe hapa wamesoma Korani vizuri, wamehifadhi Korani vizuri, hivi ukimnyima msahafu atashindwa kuyasema hayo? Hivi kijana amesoma uinjinia, yuko mwanafunzi kasoma udaktari, ama we mwenyewe bahati mbaya Korani, bahati mbaya labda nyumba imeungua moto, vyeti vyako vimeungua, msahafu umeungua, leo ukaambiwa nenda pale ukasome mlango wa 3, nenda pale ukasome aya fulani, yale uliyoyajua unayajua tu, lakini leo ndio yanayotokea kule. Sasa mimi najiuliza, hawa wataalamu wa tiba asili wanakuja pale wanasema wanakwenda kuwaumbua sijui wachawi, wanaitwa wachawi. Amejuaje kama huyu ni mchawi kama yeye sio mchawi? Amejuaje? Alafu ina faida gani? Alafu watu yanaingia ushabiki usiofaa. Na naomba mashehe yakemee haya, sio utamaduni wetu. Vijana wanajifunza nini? Tena wananchi ndio wanaoyataka hayo. Unajiuliza, huyo Kamchape ni nani? Wako wangapi? Ni kama ndani ya nyumba yako akiingia panya, kama una mabakuli bakuli, akigonga huku na huku unadhani wako wengi, kumbe mmoja. Sasa Kamchape imeingiliwa na watu, sio watu wenyewe wale. Tunadhalilika. Alafu wengine wanasema maneno ya fedhuli. Alhaji Hassan Kabeke wanasema wametumwa na Mheshimiwa Rais, wametumwa na mkuu wa mkoa, wametumwa na mkuu wa wilaya. Uongo. Hayo mambo serikali haiwezi kuingilia, haiwezi kuyafanya, haiwezi kutoa kibali. Kama kuna mtu kapewa kibali cha kutibu kama tiba nyingine ambayo unaenda kumuuliza mgonjwa anaumwa nini, wewe na mgonjwa mnamalizana naye pale, sio ushabiki ule ambao unakwenda kule. Watu wanatiwa umaskini, baadaye wanakimbia wale wanakuacha wewe maskini, wamekudhalilisha. Hao ni magaidi kama wagaidi wengine, hao ni wachochezi kama wachochezi wengine. Sisi kama serikali hatutawavumilia, tuko tayari. Mwenyezi Mungu atatunusuru mbele ya safari, lakini tukipata taarifa, mkono wa sheria unaenda juu yao, hatumwachi mtu salama. Ndio maana kila siku tunaswali swala tano, ndio maana tunaomba mashehe mtuombee, maanake tunajua kuna kuteleza mahali fulani. Sasa na haya tukiteleza kwa kuwakamata na kuwapeleka kwenye mkono wa sheria, muendelee kutuombea. Sasa na wewe ukiungana nao, na wewe tunapita na wewe jumla. Na mimi nitaomba wakazi wa mkoa, wala yani tukimkamata mtu amejihusisha nao kina Kamchape, wala kazi wa mkoa au shehe wangu wa wilaya asihangaike kuja kwangu, nitamwomba radhi tu, nitamwambia acha tu sheria ifuate mkondo wake, usihangaike kwangu, tuseme mengine ya maendeleo, sio hayo. Ni aibu. Ndio maana mambo hayo mashehe wangu, yakiingia hayo mambo kwenye wilaya yoyote, kwenye kijiji chochote, kwenye kata yoyote, kwenye mkoa wowote, hakuna maendeleo. Watu wanahangaika na hayo maendeleo, wanasahau.
Niwaombe sana. Juzi tumekwenda Matiazo hapa, kwa wanaofuatilia Alhaji Hassan Kabeke, nimekwenda Matiazo kata ya Kalinzi. Yuko mzee mmoja alikuwa na kondoo, yule anayejiita Kamchape na ushabiki wa watu, wakamchukulia kondoo 7, wakamchukulia shilingi 300,000, wakavunja mlango na madirisha ya nyumba yake, wakavunja mabati 11, lakini ndani yake wakachukua kuku wawili. Hebu fikiria. Sasa nilikwenda na kamati yangu ya usalama nikatangaza pale. Nashukuru leo wamejisalimisha kupeleka hao kondoo. Nimewaambia mimi pamoja na kupeleka kondoo nataka aripoti ofisini kwangu, tunamalizana jumla. Mwenyezi Mungu ataniongoza mbele ya safari. Mimi sitaki watu wangu waumizwe. Nimepewa kipande hichi cha wilaya hii, lazima nitimize wajibu wangu. Na kila ninapoondoka naanza na mguu wa kulia nyumbani kwangu, nasema Mwenyezi Mungu niongoze, lenye heri nipe heri, la shari niepushe nalo. Kila siku namuomba Mwenyezi Mungu. Tunafanya kazi kwa sababu ya watu, tusiingie huko kwenye ghiba. Niombe sana ndugu zangu Waislamu wenzangu, tuishi kwa upendo, tushirikiane, tuthaminiane, tushauriane, tutembeleane, lakini pia dini na uchumi. Hakuna jambo zuri ambalo tutafanikiwa nalo Waislamu, dini na uchumi. Mufti wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana ametuambia, badilika, jitambue, acha mazoea. Mshukuru Alhaji Hassan Kabeke, alipokea kauli hiyo, akaanza na kauli ya kuanza kujenga vituo vya afya na vimeanza kujengwa. Hayo ndiyo maendeleo, na maeneo mengine tukaleta maendeleo, Muislamu mmoja mmoja kwenye taasisi zetu za Uislamu, kwenye maeneo yetu tulete maendeleo. Tujifunze kwa Mtume Muhammad. Ndio maana nasema mkielezwa haya mkajua alifanya biashara gani. Malhaji wako hapa, watuambie leo walipoenda Maka na Madina, walipoenda Umra, watuambie ukweli mjue. Ukienda kule ni kama nusu pepo hivi, yaani usiku ni kama mchana, lakini maendeleo ni makubwa. Alhaji Hassan Kabeke, umeenda kule unatereza barabara za lami, nyumba nzuri, biashara kama zote, mazingira mazuri, unatamani ukienda usirudi. Sema ni passport yako tu inakwambia visa yako unakaa siku ngapi unarudi. Wengine wanatamani wang'ang'anie. Tukusudie. Niwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii ya leo, hasa shehe wangu wa wilaya na timu yako, lakini viongozi waliotoka mbali kwa michango yenu, Mheshimiwa diwani na timu yako, lakini pia Mheshimiwa mbunge alivyoshiriki na wengine wote ambao wamepata nafasi ya kushiriki kwenye shughuli hii. Huu ndio uungwana na ujamaa. Niwashukuru sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.